2,500 mwaka huu. Mwaka jana tani 3,000 za soya. Lakini kwa ninavyowafahamu wana uwezo wa kuproduce tani zaidi ya 50,000 za soya kama watawezeshwa. Wana uhaba wa masoko na wamepata changamoto sana ya kupata sehemu ya kuuzia soya zao wanazolima. Ardhi tunayo, nguvu tunayo, sisi ni wachapakazi. Tunahitaji tu kuwezeshwa kwa matrekta, lakini kwa masoko, ili tutakapolima wapate sehemu ya kwenda kuuza soya zao. Kwa sasa hivi zao lao la soya linatumika mainly kutengeneza chakula cha wanyama, animal feed. Lakini zao la soya linaweza likatengenezwa tukapata nyama. Tunaweza kupata sausage kutoka kwenye soya. Tuna uwezo wa kutengeneza maziwa kutoka kwenye soya. Tunachokosa ni kiwanda cha kuongeza thamani ya hilo zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa vile sisi tuna eneo kubwa sana hapa Namtumbo, na asilimia 98 ya wananamtumbo ni wakulima, na wana uwezo wa kulima zaidi ya tani 50,000 za soya. Tunakaribisha investors, wawekezaji kutoka Marekani na network nyingine yote mnaifahamu, waje wajenge kiwanda hapa Sunuti, hapa Namtumbo, ili hao wakulima wapate soko, ready market kwa ajili ya soya zao. Wanapotoa soya tani zaidi ya 50,000 shambani, wawe na kiwanda ambacho wanapeleka moja kwa moja. Tunawakaribisha sana. Tuna maeneo makubwa sana kwa ajili ya uwekezaji. Tunawakaribisha mje kujenga kiwanda cha kuchakata soya, lakini na kiwanda cha mbolea hapa Namtumbo, kwa sababu changamoto mojawapo walionayo ni hizo pembejeo, mbolea wanaipata kwa shida. Lakini kama hapa Namtumbo kutajengwa kiwanda cha mbolea, watakuwa kwanza wanaipata kwa bei nyepesi, kwa sababu itakuwa inatoka hapa hapa, lakini itakuwepo kwa wingi na itafika kwa wakati wa msimu wa kilimo. Lakini sio zao la soya tu, asilimia 98 ya wananamtumbo ni wakulima, na wakulima wa mazao mengine watapata mbolea kutoka kwenye hicho kiwanda. Tunawakaribisha sana kufanya uwekezaji katika wilaya ya Namtumbo. Hawa ni wafanyakazi, ni wachapakazi, tuna maeneo ya kutosha, wana uwezo wa kuproduce zaidi ya tani 50,000, kwa sababu mwaka huu mahindi wameproduce tani zaidi ya 64,000 za mahindi. Wana uwezo wa kuproduce soya kiasi hicho. Tunawakaribisha sana kuwekeza katika viwanda, hasa kiwanda cha kuongeza thamani ya zao la soya, lakini kiwanda pia cha mbolea. Karibuni sana.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.